Sehemu ya 9 kama nakumbuka vizuri, tulisha pale ambapo tayari Anaya pamoja na Brighton walikuwa wamefanikiwa kutoka Tanga na kuelekea Dar es Salaam. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Mtunzi anaitwa Ashura Poroto. Nambari zake ni 0718 841 575. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zangu ni 0766 47 48 57. Dolly alikuwa ameajiriwa kama muhasibu katika kampuni binafsi ya bima. Siku hiyo kulikuwa hapa kaliki kweli kweli. Wafanyakazi walikuwa wanashuka na kupanda, hata meneja wa kampuni hiyo pia. Ilisemekana kwamba mkurugenzi angeweza kufika siku hiyo mara baada ya kuwa masomoni takriban miaka miwili. Dolly naye hakuwa mbali na mbio hizo. Alihakikisha kila kitu kiko sawa kutokana na kuajiriwa kipindi ambacho mkurugenzi hakuwepo. Kwa hivyo alikuwa anahofia kwamba inawezekana ataona hafai mbele yake. Dolly, vipi, kila kitu umekiweka sawa? Jitahidi sana binti yangu, huyo mkurugenzi yuko simati sana, apendagi kabisa uzembe. Aliuliza vile meneja huyo aliyekuwa anaonekana kuwa tumbo joto kwa uoga. Kila kitu kiko sawa bosi, Dolly alimhakikishia vile meneja wake. Ilikuwa ni majira ya saa 10 jioni. Bado mkurugenzi alikuwa hajafika. Ilibidi wakae kumsubiri kusudi kipindi atakapofika basi ajiridhishe na utendaji wao wa kazi ndipo aondoke. Dolly alikuwa ofisini kwake ambapo alikuwa akiendelea tu kuweka hesabu zake sawa. Mara simu yake ilianza kuita. Aliangalia simu ile takriban sekunde 30 huku akiwa anatafakari namna ya kuanza kuipokea simu ile. Ilikuwa ni simu ya madam. Hello ma'am, alizungumza vile Dolly kwa sauti ya mashaka kidogo. Dolly mwanangu, hujambo? Vipi, uko wapi sasa hivi? Alizungumza vile mama huyo kama kawaida yake. Utadhani alikuwa ni mwema kweli kweli kwa Dolly. Niko nyumbani ma'am. Na kutaka kumweka wazi mama yake huyo kuhusu kazi yake mpya, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba angewekewa pingamizi kusudi kumharibia kabisa kazi ile. Aha. Basi nikajua kwamba utakuwepo na Nancy. Naona haonekani. Si hapa nyumbani wala hata kwa rafiki zake pia haonekani. Na hata Brighton pia namtafuta sana. Mimi siko naye hapa mama. Haya mwanangu, lakini natamani sana ungenisaidia kumtafuta dada yako. Hapa nilipo nimechanganyikiwa kabisa mwanangu. Sawa mama, nitajitahidi tu kumtafuta. Dolly alizungumza vile kisha alikata simu ile. Aliinamisha kichwa chake chini huku akiwa anamfikiria sana Nancy. Na alikuwa anakumbuka kipindi alipokuwa akiishi nyumbani kwa madam. Nancy alikuwa na vitabia vya ajabu ajabu sana. Alikuwa akitoka usiku na kurudi alfajiri, na kila alipokuwa anajaribu kumuuliza kwamba alikuwa anaenda wapi, alishatu kumtukana na kumwambia kwamba simfuatilia, muache na maisha yake. Dolly hakuweza kufanya hivyo. Alifuatilia mienendo ya dada yake huyo kwa kusoma meseji zake ambazo alikuwa anachati na marafiki zake wengine aliokuwa anawafahamu, lakini wengine hakuwa anawafahamu. Alikuja kugundua kwamba Nancy alikuwa anajihusisha na biashara ya uuzaji wa mwili wake. Nancy alikuwa anatembea na watu tofauti tofauti, ikiwemo wasanii wakubwa na watu wenye nyadhifa kubwa serikalini. Alikuwa anatembea pia na watalii waliokuwa wanakuja nchini, na ndio maana kila kukicha alikuwa anaaga kwamba anakwenda kutalii mbuga fulani au bichi fulani na rafiki zake ambao wote walikuwa wanafanya biashara hiyo hiyo. Hapo ndipo Dolly alipoanza kumwonea huruma sana Brighton. Alikuwa anatamani sana hata achane na Nancy kwa sababu hakuwa na mapenzi ya dhati kabisa kwake. Na ndipo upendo kwa Brighton ulianza kushamiri ndani ya moyo wa Dolly. Lilikuwa ni penzi ambalo halikuzaa matunda. Dolly alikuwa anakumbuka hivyo huku akiwa ameegemea kiti ofisini kwake huku chozi lilikuwa linamtoka. Akakurubushwa kwenye mawazo hayo mara baada ya simu yake kuita tena. Halo, alizungumza vile Dolly bila kujua ni nani aliyokuwa anapiga. Dolly mpenzi mzima. Sauti ile ya kike ilimshtua sana na kufanya kae vizuri na kumsikilizia mtu yule. Nani mwenzangu? Mimi Nancy. Vipi uko poa mdogo wangu? Tangu lini Nancy akawa mkarimu kwangu kiasi hiki? Aliwaza vile Dolly huku akiwa anamsikiliza Nancy tu aliyokuwa amesikika akiwa anajieleza sana. Dolly please, naomba nisaidie kitu mdogo wangu. Sasa hivi nipo Tanga. Nasikia Brighton ananitafuta sana hadi mimi sitaki ajue nafanya kitu gani huku. Sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi ya wewe tu.
Tafadhali naomba fanya chochote kumzuia hata asiende nyumbani. Hivi Nancy, hiyo kazi yako unayofanya itakufaidisha nini? Najisikia vibaya sana dada yangu. Please acha. Alizungumza vile Dolly kwa kunungunika kweli kweli. Tabia ya Nancy kujiuza mwili wake ilikuwa inamuumiza sana Dolly, na ilikuwa ni aibu kwa familia kama ingegundulika. We mtoto, naona sasa umegeuka mwalimu siku hizi, si ndio? Yaani kitendo cha mimi kuuza mwili wangu kinakuuma kivipi? Kama una shida ya kunisaidia nisaidie, kama hujisikii kunisaidia basi acha. Nancy alifoka vile na kisha alikata simu yake. Dolly alibaki akiwa haelewi kabisa kitu gani cha kufanya. Bosi ameshafika tayari. Ghafla aliingia meneja wake wakati bado akiwa anafikiria namna ya kumsaidia Nancy. Akarudi haraka kwenye kompyuta yake na kisha kuanza kuibonyeza bonyeza kwa wasiwasi. Kwani hujakamilisha nilichokuagiza? Tayari bosi. Sasa mbona kama umeshtuka hivyo? Karibu bosi. Alizungumza vile meneja huyo huku akiwa anatazama mlangoni kumkaribisha mkurugenzi wa kampuni hiyo. Moyo wa Dolly ulimripuka kwa wasiwasi sana, kwani hakutegemea kabisa kumwona mkurugenzi kwa wakati ule. Aliingia Mark, kijana mtanashati. Alionekana mchangamfu sana, tofauti na vile ambavyo alikuwa amemdhania. Gaspar, nimechoka sana, naomba maelezo yawe short na clear. Alizungumza vile Mark huku akiwa anamtazama meneja wa kampuni hiyo ambaye naye alikuwa anatetemeka pia. Vipi, umepigwa na shoti ama? Mbona una wasiwasi sana vipi? Mark alitania vile kidogo huku akiwa anafuatisha na kicheko. Wafanyakazi waliokuwa wamezunguka wote waliangua vicheko vile vile. Bosi, huyu anaitwa Dorcas Mahon, ni mhasibu wetu mpya hapa. Dolly, huyu ni mkurugenzi wetu anaitwa Mr. Mark Craig. Dolly alishikana mkono na Mark huku kila mmoja akiwa anaachia tabasamu. Karibu sana Dolly. Vipi Dorcas, naweza kupata maelekezo kidogo ya kile kinachoendelea kwenye hii idara yako? Alizungumza vile Mark huku akiwa anamtazama Dolly kwa bashasha kweli kweli. Dolly alianza kujiumauma na kushindwa kabisa hata kuzungumza. Ndimi zilikuwa nzito kabisa kufunguka. Alipatwa na uoga wa ghafla. Mark aliona kama Dolly alikuwa anampotezea muda vile. Aliwageukia wafanyakazi wengine ambao walikuwa wamekodolea na macho tu tayari kwa kumsikiliza. Gaspar, nafikiri ni vyema kesho kutwa tuitishe kikao. Naomba kila mmoja wenu ajiandae vizuri. Natumaini hamtoniangusha. Mark alimkata jicho Dolly ambaye alikuwa bado hajiamini. Alitoka nje ya ofisi hiyo huku msururu wa wafanyakazi takribani 8 wakiwa wanafuata kwa nyuma. Mara baada ya muda kidogo, Mark alimalizia kilichomleta pale ofisini na alionekana kuwa na haraka sana, kwa hivyo hakuwa na budi kuondoka. Wafanyakazi walikaa vigenge na kuanza kumjadili Mark. Bosi leo amekuaje jamani? Mbona hajamtimua kabisa huyu binti? Alafu anaonekana mstaarabu sana leo. Alidakia vile Mainda, alikuwa ni sekretari wa meneja. Ilikuwa ni gumzo sana. Kila mtu hakuamini kabisa kile ambacho alikuwa amekisikia kutoka kinywani mwa Mark. Wote walidhani kwamba angefoka na kumtimua kazi Dolly pale pale kama kawaida yake. Miaka miwili iliyopita, kipindi ambacho Mark alikuwa haja kwenda masomoni nchini Uingereza, alikuwa ni mkali kama mbogo. Kila mfanyakazi ambaye alikuwa analeta uzembe hata kidogo hakusita kumfukuza kazi, na alikuwa anaajiri mfanyakazi mwingine. Kila mtu alikuwa anamuogopa sana Mark na kufanya kazi kwa weledi na utiifu kwa kuhofia kukosa kibarua, na ndio maana waliposikia anakuja ofisini mara baada ya miaka miwili kupita, wafanyakazi wote walikuwa tumbo joto na kuhisi uhuru utakuwa umekwisha. Dolly alibaki ofisini huku akiwa anashindwa kabisa kuelewa ni kitu gani ambacho kilikuwa kimemkumba. Umefanya kitu gani sasa Dolly? Meneja aliuliza vile kwa sauti ya ukali kidogo. Naomba nisamehe sana bosi. Hata sielewe kabisa. Umenitia aibu sana Dolly. Mimi ndiyo nilikuajiri hapa, kumbuka. Kitendo ulichoonyesha kwa bosi leo kinaonyesha huna vigezo vya kuwa mhasibu wa kampuni kubwa kama hii. Dolly aliinamisha tu kichwa chake chini kwa aibu. Naomba nisamehe sana bosi. Haitajirudia tena. Ukweli ni kwamba Dolly alihangaika sana kupata kazi mara baada ya kutotaka tena kumtegemea mama yake wa kambo. Siwezi kabisa kuikosa hii kazi. Nitaishi vipi? Na mzee Arufani nani atamsaidia kama nitakuwa sina kazi? Sina budi kuendelea kupambana. Hii kazi ndiyo baba yangu na mama yangu. Alikuwa anawaza vile Dolly huku akiwa anamtazama meneja wake aliyekuwa akiisha mlangoni mara baada ya kutoka pale ofisini kwake. Akiwa anafikiria hivyo, Mawazo ya swala la Nancy akamjia ghafla mara baada ya simu yake kuita tena. Dolly, vipi umeongea na Nancy? Naomba nisaidie mwanangu, hapa nimechanganyikiwa. Alikumbuka tena vile sauti ya mama yake wa kambo, Madam, ambaye alikuwa amemuomba amsaidie kumtafuta Nancy. Na wakati ule ule dakika chache mbele Nancy ndo alikuwa amempigia kumwomba msaada. Je, atachukua maamuzi gani Dolly? Mimi na wewe hatujui. Cha kufanya karibu sana katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 11 ndani ya simulizi yetu nzuri inaitwa Nifute Machozi. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.